Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Libabas. Hili ni jiji la Arusha, wengine hupenda kuliita Geneva of Africa. Ni jiji lenye sifa za kipekee. Watalii kutoka nje ya nchi wasipofika Arusha, safari yao huwa haijakamilika. Jiji hili linategemea sana ustawi wa sekta ya utalii. Hata jambo dogo linaloweza kuwakera watalii sio la kupuuziwa hapa hata kidogo. Mkuu wa wilaya ya Arusha Said Mtanda amefanya kikao na wadau wa utalii, mahoteli, baa na kumbi za sherehe na viongozi wa dini baada ya kuwepo kwa malalamiko mengi ya kelele mtaani yaliyopelekwa ofisini kwake pamoja na Baraza la Uhifadhi wa Mazingira yaani NEMC. Kelele hizo zimekuwa kero na kufikisha malalamiko zaidi ya 70 yaliyofikishwa rasmi NEMC na wahusika kupewa onyo, huku kanisa moja likifikishwa mahakamani. Baadhi ya wahusika wanatajwa kwamba wamekuwa ni sugu sana wa kusababisha kelele zinazotajwa kuathiri sekta ya utalii na afya ya wananchi kwa ujumla. Ndio maana mkuu wa wilaya Said Mtanda ameamua kuchukua hatua hizi mapema kabla tatizo halijazidi kuwa kubwa.
Walikuwa wanapiga kidogo kidogo, labda Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, ikaenda Jumapili. Nikasema jamani, hii ni shughuli tena. Kwa uwezo Mungu amenisaidia, lakini sijui wenzangu ambao hawana uwezo. Niliweka double glazed windows. Nalala na earplugs mpaka leo. Nafunga madirisha. Kuna mitaa 1, 2, 3 mpaka ufike kwangu mimi. Sasa ukisema kile kiwango, kama mimi niliyefungua madirisha sisikii maneno, naomba nikiri, nasikia tu vibration, kwa sababu that's mitetemo hiyo. Naisikia hiyo mitetemo kwa nyumba niliyofunga dirisha, and then ili nilale naeka earplugs. Sasa kuna shule ya sekondari, makazi yanatizamana ukuta, na nilikwenda kuwauliza, jamani, mnaishije hapa? Wakaniambia sisi ni watu wadogo sana. Naomba niishie hapo.
Mmesikia mambo hayo? Sasa wangapi wanaweza kuweka hizo glasi, double glass sijui na nini? Wachache.
Na wengi wanaoelezwa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wengi ni wale ambao ni sugu, ambao tayari ukiangalia wote utakuta wana barua moja kwa njia nyingine. Wachache sana ambao wametajwa leo hapa ni wapya, lakini wengi ni wale ambao tunadili nao karibu kila wakati.
Tumeandaa list. Kuna wengine tushawapeleka mahakamani, na hao ambao hawajapelekwa mjiandae tu kwenda mahakamani.
Tutajie waliopelekwa mahakamani.
Kuna kanisa moja nadhani ni Nguvu ya Utimilifu kama sikosei,
Ambalo ndio ile wako hapa. Si ndio wako hapa?
Yeah. Ni kati ya watu ambao wamekuwa wanatusumbua mno. Kwa hiyo sheria haiangalii kuwa ni.
Kwanza natoa mwezi mmoja kwa taasisi zote ambazo zenyewe zinajihusisha na mambo haya ya kelele, zikiwemo nyie mlioitwa humu ndani, misikiti, makanisa yanayolalamikiwa na yale ambayo yanatoa sauti na mabaa yanayotoa sauti. Natoa mwezi mmoja kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba mmefunga na mna sound meter na ukaguzi ufanyike, tujue nani haja comply na sheria, na tutafanya ukaguzi wa baa kwa baa. Kama wewe ni kanisa gani mnaolalamikiwa kila siku, mnaitwa nini? Nguvu ya Utimilifu. Nyinyi si watu wa kelele. Sasa sound meter lazima iwepo, ili la kwanza muwe na self control na self discipline nyinyi wenyewe kabla mjaenda kule. Lakini NEMC pia na kuagiza wale ambao wana maonyo zaidi ya matatu wafikishe kwenye vyombo vya kisheria mahakamani. Wale ambao ndio wamelalamikiwa kwa sasa, kwa kuwa tayari tumeshawapa elimu, tuwape muda tuone mabadiliko yao ya tabia.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.